Mtu tu mmoja mwenye angenizuia sababu ni mkabila, hapendi maendeleo ikuje kwa area ingine, anapenda tu maendeleo ile tu kwa Kikuyu peke yake. Ni huyu anaitwa Rigathi Gachagua. Lakini Rigathi Gachagua maneno yake tumepanga kabla Christmas ifike, atakuwa nyumbani kama mwananchi wa kawaida. Apende asipende, kwa chini ya wiki 2, wiki 3 atatembea akienda kwake nyumbani. Sisi tumeamua huyo Rigathi Gachagua mpaka aende nyumbani kwa, na tumesema akiondoka akienda nyumbani hawezi ondoka tu kwa kutembea, ataondoka kwa kukimbia. Na hatakuwa anakimbia peke yake, atakuwa anakimbia hatua tano, anageuka, anaangalia nyuma, anaongeza mwendo kasi ya kwenda mbio mbio zaidi ya mingi ya kuelekea kwake nyumbani, kwa sababu hatutaki naibu rais ambaye ni mkabila, naibu rais ambaye anaona nchi ya Kenya vile walipiga kura, badala aone nchi ya Kenya kwamba wale ambao wanakaa hapa Kenya wote ni wa Kenya. Mimi ni mjumbe ya Kimilili hapa, na si ati Kimilili hii ati ni ya Wabukusu peke yao. Kimilili hii tuko mpaka na Wateso. Kimilili hii tuko mpaka na Wawanga. Kimilili hii tuko mpaka na Wakikuyu, tuko mpaka na Wajaluo. So Rigathi Gachagua, kama ni kupenda milima, hata hapa Kimilili tuko karibu na mlima Elgon. Mlima si ile mlima wa Kenya peke yake, tuko mpaka hapa na Mount Elgon. We also have Mount Elgon in Bungoma. So every county has a mountain. So yewe kusema tuna kama ni kuongea ati Nyeri, ati Nyeri, ati Nyeri, Murang'a, Nyeri sijui wapi. Hapana, Kenya hii haiwezi ongozwa namna hiyo, mpaka iongozwe na naibu rais ambaye ataelewa kwamba Kenya hii iko na Wakenya kabila yote, na kwa vile makabila yote hawezi kaa kwa serikali kama cabinet ministers, yule yeyote ambaye anapata nafasi hiyo ya kukaa hapo kama waziri ajue ile nafasi ya waziri anamepata ile nafasi kwa niaba ya Wakenya wote, na inatakana atumie hiyo nafasi kupeleka maendeleo kila sehemu ya Kenya hii yetu. Si tuko pamoja? Huyu Rigathi Gachagua nyinyi mnaona aende nyumbani ama asiende? Aende ama asiende? Wale wa kusema aende, nione kusema aende, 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 aende basi. Alikuwa anafuatilia hii vitu hapa kwa mtandao live. Vile mmesema aende nyumbani, amesikia na mmeshukua. Najua leo akiondoka kwa ofisi, kama kuna vitu zake hapo, atakuwa anaondoka na moja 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 moja, ndio wakati yake ya kufika kwenda nyumbani, aende nyumbani, asonge kabisa kwenda nyumbani. Hatutaki watu wa kabila ya Kenya hii. Tumetoka kwa maneno ya ukabila, tunataka kuingia kwa era ambayo kila mwana Kenya lazima apate maendeleo, hata kama hakupigia serikali yetu hii kura, sababu kutopigia serikali yetu hii kura sio makosa yao.